Okay, yes bane, karibuni sana katika ulimwengu wa soka au vipi? Na hapa leo tunakutana na taarifa maalum kabisa kutoka kwa klabu kubwa na klabu kongwe hapa nchini Tanzania. Hii ni moja kwa moja ni kutokea pale katika mitaa ya Msimbazi. Kongwe na timu kubwa Tanzania, Afrika Mashariki pamoja na Afrika. Wameweza kutoa taarifa maalum kwa umma, na hii kuhusiana na kuachana na kocha mkuu wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, Zoran Maki. Taarifa inasema klabu yetu imefikia makubaliano ya pande zote mbili ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi hicho Zoran Maki. Vile vile tumefikia makubaliano ya kusitisha mkataba wa kocha wa viungo Seba Karim na kocha wa makipa Mohamed. Uongozi wa klabu ya Simba unawashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na inawatakia kila laheri katika majukumu yao mapya. Kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya KMC, kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Suleiman Matola. Tayari mchakato wa harakati wa kutafuta makocha wapya umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Simba nguvu moja. Hiyo ni taarifa ambayo imeweza kutolewa leo tarehe 6 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2022. Naam, endelea kufuatilia 100 na endelea kufuatilia SUA Media.